Baada ya kukaa kikosini kwa takriban siku 10 na kucheza mechi tatu za Kombe la Mapinduzi 2026, kocha mkuu wa Simba Steve Barker ametoa maagizo mazito kwa uongozi katika ishu nzima ya kuboresha kikosi kinachojiandaa kwa mechi za Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Barker alitambulishwa na Simba Disemba 19, 2025 akichukua nafasi ya Dimitri Pantev aliyesitishiwa mkataba Disemba 2 ya mwaka 2025 na alianza kazi ya kuinua timu hiyo mnamo Disemba 30, 2025 kabla Januari mosi kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi 2026 inayofikia tamati kesho Jumanne. Inadaiwa kocha huyo ameutaka uongozi wa klabu hiyo kuharakisha kumletea mashine nne za maana kabla ya kuanza raundi nyingine ya mashindano ikiwemo Ligi ya Mabingwa Afrika. Chanzo kutoka ndani ya Simba kimesema katika maagizo ya Barker anataka aletewe mtu eneo la langoni, beki wa kati, kiungo mchezeshaji na mshambuliaji wa pili yaongezewe watu, kwani ana changamoto kubwa. Nikinukuu chanzo hicho kimesema hayo maeneo ameona anahitaji maboresho, hivyo ameagiza kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo wasajiliwa wachezaji katika maeneo hayo na uongozi unafanyia kazi. Mwisho kunukuu. Katika eneo la langoni Simba na changamoto ya makipa wawili, chaguo la kwanza Musa Kamara na Yakubu Suleiman kupata majeraha wakitarajiwa kurejea Februari mwaka huu. Hivyo amebaki Hussein Abel ambaye alicheza mechi mbili za Kombe la Mapinduzi 2026 kati ya mechi tatu zikiwa ndio pekee alizocheza msimu huu katika mashindano yote. Beki wa kati wapo Rushine Deriuku na Chamou Karaboue wanacheza kikosi cha kwanza, huku Abdulrazak Hamza akiwa majeruhi na Vedastus Masinde akiwa bado hajapata muda mwingi wa kucheza tangu atue msimu huu, huku Wilson Nangu ambaye alikuwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kilichoshiriki fainali za AFCON 2025. Masinde amecheza mechi za Kombe la Mapinduzi pekee. Januari 8, 2026, wakati Simba ikifungwa bao 1-0 na Azam FC kisha kutolewa nusu fainali katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, Barker alitaja matatizo yaliyopo kikosini ikiwemo safu ya ulinzi kushindwa kujilinda kwa mashambulizi ya mipira ya kutengwa na eneo la ushambuliaji kushindwa kutengeneza nafasi nyingi za mabao sambamba na kutokuwa na ubora wa kuvunja ngome ya wapinzani. Akizungumzia maboresho ya kikosi hicho, Barker amesema namnukuu, nadhani ni muhimu kutambua kwamba kama unavyojua makipa wetu wawili chaguo la kwanza kwa sasa ni majeruhi. Hilo ni eneo tunalopaswa kulitazama kwa umakini, ni jambo la kutia wasiwasi. Kwa hiyo ni muhimu tutafute suluhisho. Pia kuna maeneo kadhaa ambayo nahisi tunahitaji kuwa bora zaidi na kuimarisha kikosi chetu, hilo tunaamini. Lakini tena kama nilivyosema awali, jambo la muhimu zaidi ni kuikusanya timu, kuleta kundi pamoja. Tunahitaji kuanza kazi. Unajua, katika kushindwa ndipo unapojifunza. Hivi sasa tunahitaji kushinda mechi yetu inayofuata ya ugenini kwa ajili yetu wenyewe. Sasa hii ni fursa ya kweli kurejea mazoezini na kufanyia kazi mambo fulani ambayo nahisi lazima tuyafanye kwa ubora zaidi kuliko tulivyofanya awali. Mwisho kunukuu. Simba kwa sasa inajiandaa na mechi ya kundi D katika Ligi ya Mabingwa Afrika ugenini dhidi ya Esperance itakayochezwa Januari 24, 2026 nchini Tunisia, kisha itarudiana nayo wiki moja mbele. Barker anataka ushindi katika mechi hiyo kutokana na nafasi iliyopo Simba kundini ikiburuza mkia bila pointi kufuatia kupoteza mechi mbili za awali kwa kufungwa bao 1-0 na Petro Atletico ya Angola kisha kufungwa.